Naona sasa umekuwa smart.
Ah, smart sana.
Hmm? Kuja tu pole pole.
Angalia, angalia, angalia.
Eh? Wewe.
Hey, wewe, angalia mtoto wangu, angalia.
Wewe shush. Eh?
Hata nakumbuka nilikuwa na dance kiatu.
Wewe shush. Wewe shush. Okira. Twende ukavae nguo kwanza sasa.
Hey. Pole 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 pole, nishikilie hii mti.
Ukuwe smart. Leta mkono. Amka pole pole.
Okay, tu pole pole.
Pole pole. Amka. Amka tu pole pole.
Pole mtoto, pole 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 pole.
Yes. Yes. Pole pole tu.
Sasa naenda kuvaa hizo nguo nikae mkubwa.
Yes.
Ukae smart.
Nasikia aje kiatu?
Kiatu ni hata ni karibu ifikie mkubwa mkubwa sana.
Ana hajazoea kuvaa viatu.
Unajua sijazoea
Asikia miguu iko ngumu, iko mzito.
hata kuinua hiyo miguu inakuwa ni mzito, lakini nitazoea.
Oh, usijali.
Wow.
Nimeshukuru sana, nimesema asante.
Ah, karibu sana. Enda uchukue, enda uvaliwe.
Wacha niende nivalishwe nguo nikuje muone nimekuwa mdosi.
Amen.
Naona sasa umekuwa smart.
Ah, smart sana.
Hmm? Kuja tu pole pole.
Angalia, angalia, angalia.
Wewe.
Hey, wewe, angalia mtoto wangu, angalia, angalia.
Wewe shush. Eh?
Hey, ona kiatu, kiatu.
Unaona sasa venye uko smart?
Hebu angalia kiatu kwanza.
Eh.
Kiatu?
Hiyo
Angalia kiatu.
Hey, hey, hey.
sasa tutaipakia hata rangi.
Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey.
Wow.
Watachoka.
Eh?
Hii kiatu hawana kama hii, hii kama hii.
Watachoka. Hawana. Afford.
Hawezi afford pesa mingi.
Eh.
Hey.
Pesa ni hii kiatu ni matajiri.
Wenye walikuwa wanasema hujawezi saidika sasa wasikie vibaya.
Ona matajiri, oh, hii kiatu. Hey. Wow. Hata nakumbuka nilikuwa na dance kiatu.
Wewe shush. Wewe shush wenye ako smart.
Sababu ya dunia eh?
Eh.
Hey, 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 hey.
Eh.
Kiatu dansi kiatu.
Wow, ni Mungu.
Hey. Nani kama mimi?
Hakuna.
Hakuna. Hey, na Mungu.
Sasa watu unaweza hata enda hata mtaa sasa.
Ah, hata wacha tu.
Eh.
Hey, we mgongo ndio inasumbua, lakini
Kuja karibu shosha hapa hivi.
Usijali, itapona. Kalia hapo kwanza.
kiatu na hey. Ah.
Kalia hapa kwanza.
Ay.
Mshikie pole pole.
Wacha nirudi pole
Kalia hapa.
Pole pole.
pole
Eh.
Pole pole.
pole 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 pole
Ehe.
Kalia hapo.
pole pole pole
Hapo.
Yes.
pole pole.
Ehe.
Unajua huyu ndiye sapota wangu huyu.
Hapo.
Hai, kiatu.
Umekuwa smart.
Kitambo walikuwa wanasema mbotivu. Ni mbotivu.
Si beautiful, beautiful.
Ndio.
Yeah, beautiful.
Oh, si beautiful.
Yeah, ni yeah, beauty.
Beautiful. Ni beautiful. Very smart.
Yeah, very.
Material haina mwingine. Haina.
Haina.
Unaona jacket? Hai, hata walijaribu.
Eh?
Ha, ikipima yangu mlichukua vizuri.
Sisi sinakwambia haya, isipokuwa ni nini?
Ni
Isipokuwa ni mashida, unafaa kukaa hivyo smart.
Unajua ni vile mko na watoto hata nyinyi. Mashida inaingia sana juu siku hizi. Uchumi umekuwa mbaya.
Imekuwa mbaya.
Uchumi umekuwa mbaya sana. Lakini watoto
Kwa hivyo hata huku maisha imekuwa ngumu.
Mmejaribu. Unaona ile kazi mimi nilikuwa nafanya. Hii kazi ndio inasaidia.
Usijali shoshi. Sasa nataka ukae maisha mazuri. Kumbe hata umepata nini?
Unajua huko.
Ni vizuri.
Sasa watoto wangu.
Yes.
Unajua mama yangu na wazazi walikuwa wanatuambia siku ile utapata watoto na wachukuu uwabariki. Sababu bila baraka hakuna kitu, na mumefanya vizuri sana.
Unajua baraka zinakujanga na matendo.
Ni kweli.
Hamujawahi nikosea. Ni vile uchumi tu ilikuwa mbaya. Na nilikuwa najua mnakaa Nairobi juu ya shida ya pesa. Sasa pesa imepatikana, mmekuja na vitu mzuri. Na sasa tutaendelea hivyo.
Ni kweli.
Tutaendelea hivyo.
Sasa mambo itaendelea kuwa mazuri shosh.
Mambo itakuwa mzuri. Hata nimeona. Hii ndio mwanzo, hii ndio mwanzo.
Ni mwanzo, si nilikwambia hivyo. Ni mwanzo sasa. Kwanza venye umekuwa smart. Najua hata sasa Sunday utaenda church.
Hata watakuwa wanauliza na huyu mama alikuwa anakaa hivyo, mbona siku hizi na nitaendelea hivyo.
Utaenda kanisa. Nenga iwe, nenga hii.
Sababu hii si imekuja. Najua kuna zingine nyuma.
Lazima aka ni kamoja tu kakukuonyesha na kakuhakikisha hata mimi nimepata shosh.
Sanduku itajaa.
Ikituonyesha mengine bado tutafanikiwa.
Unajua mama yako vile aliaga hata nililia sana. Sasa vile ulikuja, ai nikasema hata wewe sasa umekuwa tu kama huyo mtoto wangu. Sasa wewe kaanga hapa kwangu ukijua wewe ni mtoto wangu. Mali yangu yote, urithi wangu wote nitakuachia mtoto wangu.
Amen.
Na siku utapata bibi na watoto, uchunge sana.
Amen.
Uwashughulikiange.
Nitajitahidi shosh.
Na hiyo itakuwa mzuri sana.
Lakini sasa saizi hata kama sijui venye itakuwa tutajipanga tu tujue ni aje. Nasikia shosh ananiambia ati anataka nikae huko na yeye.
Utajipanga, utaenda ujipange pange tu na wewe ndio utajua. Sababu maisha imekuwa ngumu sana.
Kama hata nikipata hata kakazi ya kufanya huko sina nafanya fanya kakazi. Ndio na wewe usikose kaunga. Mi sitaki uende ukaombe tena hata kama sina uwezo sana.
Siwezi.
Tujue venye unaweza kula tu ukikaa hapa. Miaka yako imepita ya kufanya kazi ngumu shosh.
Sasa we mtoto juu unaelewa na kufanya kazi ngumu kwa wazee ni mbaya. Sasa naona utanisaidia.
Lazima Mungu atafungua njia.
Sasa nikikuona hivi, haki mi naona mtoto wangu.
Amen.
Nikikuona hivi tu naona mtoto wangu.
Ni kweli.
Na kama kuna jambo nilikosea, naomba msamaha.
Mi shosh najua wewe hukukosea mahali. Juu bado ulikuwa unajua wewe bado ulikuwa unajaribu kushikanisha hiyo nyumba yetu lakini ikashindikana. Lakini Mungu na yeye ni nani?
Wakati wa Mungu ukifika.
Hata kama kuliendelea hivyo venye kuliendelea, najua Mungu atatujenga upya.
Wakati wa Mungu ukifika, hakuna wa kufunga.
Ni kweli. Hakuna mwenye anaweza funga.
Milango itakuwa imefunguliwa sasa.
Ni kweli.
Kutoka leo imefunguliwa yote.
Amen. So mimi hata nimefurahi kuona venye umekuwa smart. Hata ni kama miaka imepunguka kidogo.
Unaona sasa nimeona hata naona niko more than ile inaitwa mati. Inaitangwa hivyo, inaitwa nini? Unajua Mati.
Ati inaitwa nini?
Ni kama Krismati au ni kama Christmas au ni Oh, sasa umejua hiyo ndio inaitangwa smart.
Oh, uko smart.
Sasa shosh, sisi tumesema tumekaa hapo na Kibe tukasema ni vizuri tukienda penye, kwa sababu umetuambia kwenye sister yake, kwenye mama yake alizikwa ni mbali kidogo. Tukasema tuwezi tembea tukiwa hivyo. Tuende tukiwa wote smart. Ili hata tukikutana na watu watakuwa wanasema hao watu ni smart wote. Hawatasema hao wawili ni wa smart na huyo shosho ako njaa. Kwa hivyo tutaondoka tu polepole, tuende mpaka pale kwa gari, tuko na gari. Kwa pale hivi tumeweka pale kwa barabara. Tuende tuingie hapo. Tuende mpaka utuonyeshe. Mama unaweza kuwa umesahau njia.
Nitaenda kuwaonyesha juu alikuwa amenunua kashamba.
Okay.
Na hiyo kashamba tukasema juu yeye ndiye alikuwa ametoa pesa yake kwa mfuko yake. Tumupumzishe hapo.
Yes.
Ndio sasa siku ile watoto watakuwa tuwe tukiwaonyesha mama yenu tulimlaza hapa.
Okay. Okay.
Nitawaonyesha njia tu.
Okay.
Shida yangu ni miguu, mgongo na uzee. Unajua ukizeeka mifupa inarudi.
Sijali.
Yes.
Inakuwa kama ile ya mtoto tu, kama kale katoto na wachi yangu hapa.
Ni kweli.
Leo hajaleta.
Leo hajamleta.
Nilikuwa nimemwambia mnaweza kuja. Akaniambia na siwache tu katoto kakae tu kwa mboma. Wakienda katakuwa kanakuja tu.
Oh. Okay, lakini hawakutuogopa.
Hawakuogopa, walisema chenye wataniletea ya kukula nikumbuke yako katoto na niwakumbuke.
Oh. Sawa, usijali. Sasa mimi nataka tuende. Tuende unionyeshe kwenye mlizika mam. At least hata nikage nikijua kwenye alipelekwa.
Hiyo ni mzuri.
Sawa eh?
Tunaweza nishikilie kidogo.
Twende.
Nipate nguvu ya kuamka.
Amka.
Sasa shoshe. Yes.
Sasa tunaweza tembea tu pole pole.
Twende tu. Twende tu pole pole. Beba hiyo bag eh?
Pole pole tu.
Hiyo bag twende. Na usiogope shosh.
Sitaogopa, tutaenda tu pole pole tutafika.
Yes. Sasa wewe umeishi kukaa hapa peke yako?
Saa zingine katoto kakikosa kukuja, si nabaki peke yangu, lakini huyo mama anakujanga kuangalia kama nimekula.
Yes. Okay. Na ule mama anakuangalia.
Yule mtoto anakujanga na huyo mtoto na ananiangalia.
Oh. Mungu ambariki sana.
Amen.
Mungu ambariki sana. Na wewe ujue uzao wako umebarikiwa shosh. Kwa sababu huyu kijana alisema lazima akuje aone mahali penye mamake alizikwa na dadake na aongee na nyanyake. Sasa unaona mmoja ameshapata. Sasa amebakisha hizo zingine mbili.
Ni Mungu.
Na mimi nikamwambia na nikamwahidi nitampeleka. Mimi ninafanya vile niliahidiana. Hiyo ndio ninafanya mimi. Sawa?
Ulifanya mzuri sana sana, hata wewe Mungu akubariki.
Okay. Amen. Amen. Nimebarikiwa. Na nashukuru sana. Yes. Sasa shosh. Mambo iko namna gani sasa? Unasikia aje ukiwa umevaa nguo mpya?
Si nasikia mzuri, nasikia tu mimi ni tajiri.
Mm? Mm?
Unajua ukipata watoto wakikuletea vitu mzuri unafurahia, unasema
Yes. Yes. Mbele cameraman. Yes.
lili.
Ehe.
Wanafurahi.
Yes.
Na sasa unajua hata kambuzi tutachinja tukule, tukulania
Mhm.
Lazima.
pamoja.
Amen.
Na tukuku, si bado tunalisha kuku?
Yes.
Ai, tutakatakata shingo.
Ah.
Tukule.
Tutapata ya kuchinja.
Tutapata za kuchinja.
Amen. Amen. Mungu ni mwaminifu na ukimwaminia Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa salama na inakuwa sambamba kabisa.
Mambo inakuwa sawa.
Hata mimi najuanga ukiweka maneno yako yote kwa Mungu na ukiwa unaombea watu mazuri, utabarikiwa na uzao wako wote utabarikiwa.
Yes. Mhm. Yes. Amen. Amen kabisa. Yes. Guys, tunaongea hapa na Shosh. Na Shosh ametubariki sana.
Yeah, amen.
Shosh, kuna watu ambao wako pale wanatuangalia. Kwa hii niko sure hujui kitu namaanisha, lakini tuna rekodi hii kitu ili watu wakiwa kule nje waweze kujua Kibe, wale watu ambao walinisaidia kuweza kumpata Kibe waweze kujua tumeweza kumpata. Hawa watu wangependa kukusalimia sana na wakuulize wewe unaweza taka nini sana sana, kwa sababu boma yako watu waliachana, na sidhani kama ulifurahia vile boma yako ilifanywa hivyo. Unaweza tamani nini wewe?
Naweza tamani kitu ya kwanza watu wapendane.
Yes. Yes. Watu wapendane.
Kitu ya pili, kila mtu awe anafurahia mwenzake akiwa na kitu ya kumsaidia maishani mwake.
Yes. Mhm. Yes.
Ile ingine, kila mboma yenye iko na watoto, hao watoto wasaidiwe, hata kama wazazi wao hawana pesa ya kuwasomesha, wapatiwe pesa, hata kama ni msaada, wapatiwe wasomeshe watoto.
Mhm. Mhm. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Yeah.
Juu kila nyumba yenye iko na mtoto amesoma iko mzuri kuliko ya ile mtoto mwenye amewachiliwa
Yes. Mhm.
Yeah.
na hajawahi soma.
Ni kweli.
Na ukiangalia kwa kila nyumba, nyumba zikiwa 10, Kila nyumba tukipata profesa moja, mambo inaweza kuwa rahisi sana.
Mhm. Yes. Yes. Amen.
Na tukipata watu wenye wanaweza jua kutibu watu, madaktari, inaweza kuwa mzuri sana juu kama hakuna pesa,
Unapita hapa.
Yes.
watoto watakaa kwa nyumba, hawatasoma, hawatasaidia wazazi, na wote watakuwa maskini.
Yes.
Hata chakula kupata ni ngumu, hata mahali ya
Ndio.
Shida.
kulala. Wakati tulikuwa tunaambiwa na mzungu mwingine alikuja kuangalia watoto vile wanakaa, alikuwa anasema nyumba yenye haina masomo haina kitu, lakini mtu mwenye ako na pesa akitoa pesa yake asaidie mtoto asome kwa kijiji, hata huyo mtoto akikua atakumbuka
Ni kweli.
Yes.
kutoa hata pesa yake atumie mtu aende alipia watoto school fees na walipie nguo za kuvaa kwa maduka zile zinaitwa uniform, wafae uniform, wafae wakuwe smart na wafae viatu wakuwe smart, na hata mashule ipate magari ya kupeleka watoto shule, juu wengine wanatoka mbali, na unasikia kuna wanyama wanakula watoto asubuhi
Yes. Yes. Uniform. Yes. Yes. Yes.
Huku
wakienda shule.
yeah.
Huku kwetu wanyama ni wengi, kwanza ni wengi sana,
Ala.
Au.
na wanapita saa ile watoto wanaenda shule na wanarudi nyumbani saa zile watoto wametoka shule.
Yes.
Kwa hivyo hao watu wenye wako na uwezo wa kusaidia, tunawaomba tukiwa wanyenyekevu,
Yes. Yes. Yes.
tutakuwa tunawaombea watumie watoto pesa, wanunuliwe magari ya kwenda shule, wanunuliwe uniform, walipiwe karo ya shule, sababu bila karo ya shule watoto hawezi soma.
Yes. Yes. Sasa unaongelea watoto wote wa kijiji?
Watoto wote wa kijiji wale wako kwa manyumba wapelekwe shule na watafutiwe watu wa kuwasaidia kusoma.
Ndio. Yes.
Na bila pesa Kenya hakuna masomo. Na bila pesa watoto hawakuli.
Ndio. Ndio. Wow.
Kwa hivyo wenye wako na uwezo tunawaomba kwa unyenyekevu sana, mtafutie hao watoto pesa ya kusoma.
Yes. Amen. Na sasa kuhusu familia yako vile imegawanyika, vile kuna huyo kijana yako huyo ambaye anagawanyisha familia yako, ambaye anafuata mambo na mashetani, unaweza ukamwambia nini mamangu?
Huyo mtoto tunaweza kumwambia kwa shetani hakuna njia ya kwenda kuona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ataenda jehanamu kule watu wanaenda wanachomeka.
Simama huko kamera basi.
Jehanamu.
Ndio, ndio. Mko sawa?
Ataenda huko, ataenda jehanamu, na jehanamu hainanga mambo mazuri.
Yes.
Sababu pesa unatafuta na ya mashetani inamaliza familia mzima, inamaliza upendo kwa familia, na tunapenda kila familia ikuwe na upendo.
Ndio.
Ni kweli.
Upende mtoto mwenye ametoka kwa tumbo moja na wewe, upende marafiki, upende wale majirani, wanaitangwa majirani.
Ndio. Ndio.
Upende hao majirani, ndio Kenya tukuwe na upendo moja.
Yes. Amen. Amen. Pitia hapa kando.
Mpitishie huko.
Pitia hapa kando usije ukagwarwa. Kuna mti hapo juu.
Na kwanza hata hizi miti mnasema zitagwara watu, watu wapande ndio mvua ikuje kwa wingi.
Yes. Tushamesema mpande miti guys, eh?
Pandeni miti.
Kusikauke sana.
Yes. Okay.
Ukiangalia mboma zingine hata huwezi pata mahali ya kuna shade unaweza kaa.
Au ni sawa sawa shosho. Tutafanya hivyo na Mungu atabariki. Amen.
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 Umesema unaendanga kanisani?
Naendanga kanisa, lakini vile sikuwa na viatu kuna wiki mbili sikuenda.
Yes. Yes.
Sasa si nimepata sawa matajiri. Nitakuwa nikitembea kama wao.
Kweli eh? Yes.
Yeah.
Haya. Tumefika kwa gari. Hata sikuwa najua kama utafika, kumbe uko na bidii.
Ana shosh ni venye
Ni mgongo na uzee ndio inaleta shida.
Sijali shosh, mambo ita.
Ai, kumbe mko na gari mzuri hivyo. Ai, ile ionanga wakati magari ya president inapita.
Ni mzuri.
Naionanga tu
Amen.
Ndio ilikuwa imenipea.
inapita wakati wa president.
Fungulia hapa nyuma. Fungua hapo, fungua, fungua.
Kalia hapa shosh.
Wow. Nafunguliwa kama president.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hiyo ni poa sana.
Yes.
Pole. Kalia hapo.
Msaidie, msaidie.
Acha niende polepole, nishike kiti kwanza.
Msaidie.
Jishikilie hapo.
Nitaingia na hii mti yangu.
Hapo tu.
Pole pole tu.
Nitakaa tu. Vile nimeshika hiyo nini ya kiti, acha nijisukume tu.
Yes.
Ai, mtoto wangu umefanya mzuri, umeshikilia hiyo mkono.
Pole pole.
Okay.
Ai, asanteni.
Haya.
Haya.
Asanteni.
Shika
Ndio hiyo mti yako kaa.
Asanteni sana.
kamti yako.
Mti yangu.
Wow, wow, wow. Shika hii.
Yes. Okay, twende.
Acha shesha kae hapo.
Haya, tuishie. Aha. So guys, we appreciate for everything. Let's take grandma. Acha tuchukue saa Kibe. Naona hata amechangamka kabisa. Sasa yuko sawa kabisa.
Ni Mungu.
Ni Mungu kabisa. Mungu siku zote.
Nashukuru sana bro, mahali umenishikilia. Nashukuru tu sana.
Kwa pamoja. Sawa eh?
Kabisa.
Aya.